Mimi napendelea sana sana ni football, kuangalia sana mpira, hata kucheza vile vile. Ni kipindi cha nyuma tulicheza kidogo, lakini kwa sasa, lakini kitu ambacho siwezi kukisahau kabisa kama ulivyoniuliza katika maisha yangu, kipindi cha nyuma sasa wakati ndo tunakuwa. Nakumbuka miaka 4, tuko miaka 3 hivi tunaingia minne hivi, tunajiogesha wenyewe, unajua tuko na wenzetu tunacheza cheza nini, tunachezea magari ya mbao kuna nini ule mavi mavi nini, tunaenda kuoga kila siku, mnaambiwa mkaoge, mnaenda mnajipakapaka hamuogi kwa sababu ya baridi ile ya Mbeya ile, mnajipakapaka humu mikononi, mnafanya nini. Lakini sasa kuna siku tumejipaka, tumejisahau, umeacha misabuni imebakia humu uso mzima. Maza anakushika na kutandika bakola za kufa mtu. Siji kusahau siku ambayo tulichapwa viboko kama ile siku, lakini ilitufundisha. Kitu cha pili ambacho siwezi kukisahau ni kwenda shambani kulima. Hilo kila mtu amelipitia. Yaani kama hujapitia swala la kulima, hata kushika jembe, hata shuleni, hata nini, ile unatembea na mfagio kwenda shuleni kila siku, au kuruka dirisha mashuleni, kuna vitu ambavyo tunavipitia sana, siji kusahau kwa kweli. Kuna siku tulipitia hiyo vitu, tulicharazwa viboko mno shuleni, na ikatufundisha mpaka leo hii tunavyozungumza. Tumejifunza mambo mengi sana mpaka hapo tulipofika. Kitu cha mwisho kabisa ni unyenyekevu. Unyenyekevu, kunyenyekea wakubwa ni hekima ambayo tumejifunza kutoka kwa wazazi wetu. Ya ile kunyenyekea wakubwa, sio unaongea na mkubwa, unaongea kama una rafiki yako mdogo tu ambaye mmezoeana naye kila siku, mnatukanana, mnabishana, mnafanya nini? Hapana, hivyo yani. Kwa hiyo busara pia imesaidia tufike hapa tulipo. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana wale ambao jamii ambayo naishi nayo kwa ujumla. Unajua imefika hatua kupitia tu jina langu watu wanaenda hata kukopa hela madukani. Kuna mtu ambaye juzi juzi hapa nimepita sehemu nadaiwa, naambiwa wewe I say una deni lako hapa shilingi ngapi? Shilingi 5,000. Kumbe kuna mtu ameenda kuchukua pesa kupitia mimi. Sasa nilishindwa kumuelewa, of course nilimtafuta, lakini hekima.